Kwa taarifa niliyoipata kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Mbosso kule nchini Marekani, tunafahamu kabisa kwamba ana ziara ya muziki, au sio? Kule nchini Marekani, nadhani ni tour yake ya muziki. Sasa tunaambiwa kabisa kwamba huyu Mbosso kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba ameweza kupata ajali mbaya sana ya gari, ambapo tunaona ameweza kupata maumivu kidogo katika bega lake. Sasa kupitia kurasa mbalimbali ameweza kuweka picha hiyo ikionyesha gari ambayo kwa amepanda aina ya Hyundai imeweza kupata ajali, na akatuambia kabisa kwamba maumivu kwenye bega la kulia na kwenye mbavu upande wa kulia. Manake upande wa kulia alipokuwepo ndipo ajali ilipopatikana. Na mmoja kaandika amepata ajali mbaya siku ya leo huko nchini Marekani kwa ajili yake ya muziki. Hakuna madhara sana aliyopata zaidi ya maumivu. Hasa maumivu inawezekana ikawa ni damage ya ndani kwa ndani, au sio? Mmoja kaandika tunamwambia arejee salama, Mungu azidi kumlinda. Mbuzi anaendesha gari alikuwa nadhani yupo Sinza huko, au sio? Au sio? Na hapana, hakuwa anaendesha kwa sababu kule Marekani huwezi kwenda na kuanza kuendesha gari. US ni left hand, yeye alitaka right, so alikuwa haendeshi yeye, msimuonee mtoto wa watu. Haya, mwingine anasema kwamba watu wa hivi ndo Mungu anawapa hivi ajali. Wewe nani kakwambia ajali inampata anaendesha gari kwa mwendo mkali? Haya, mwingine anasema kwamba may Allah protect and make it easy for him. Yaani ampe wepesi aweze kupona na aendelee na shughuli zake. Pole sana, Mungu ni mkubwa. Huyu mtoto aelezee ukweli watu apate kusaidiwa. Mbosso ni mgonjwa tangu 2022 mwezi wa 5, afya yake ni mgogoro sana. Yaani ni mgogoro sana kwa kweli. Kwa hiyo sio ajali. Mgonjwa kivipi? Mbona akashasema mara nyingi kuwa na tatizo la kiafya. Sasa ajali inahusianaje hapo? Kwani ukiwa mgonjwa upati ajali? Mwingine akasema du, fundi kane, roho yangu inapita na hawa kubwa, fanya urudi ombana. Haya, mwingine sema mpaka airbag zimetoka. Mwingine akasema pole yake, ila maaskari wa mambele wako vizuri, wamempima hadi pressure hapo hapo. Haya, mwingine sema I hope he had travel insurance. Good luck son. Maana yake alikuwa na bima. Mwingine sema aende hospitali leo alipwe na bima ya huyu mtu tena aje ufanye kazi hiyo. Pole, pole sana. Huyu arudi utasikia daktari kamwambia apake mwezi wa 7, mpake mwezi wa 7 ndo arudi Tanzania. Ajali kuumia mbavu ni mbaya sana, mara nyingi watu wanaumia ndani kwa ndani. Haya matokeo yake wanakojoa damu kuisha habari. Nenda hospitali haraka sana ukafanye vipimo, manake kuna wakati unaweza ukakojoa hadi damu. Akasema kwamba shemeji yake alipata ajali, hakuwa na mchubuko wote, kumbe aliumia ndani kwa ndani. Sitaki kukumbuka tunapoteza kimasiara. Manake unaweza ukasema niko okay. Mimi niko okay, lakini ajali ikikupata usiseme uko okay, kwa sababu mambo yanakuaga hivyo hivyo. Usikute ni Umoja wa Mataifa. Haya, mwingine anasema kwamba sasa akiulizwa alifuata nini huko atasemaje? Anataka tuwe serious na show yake, hata kufa afya Mungu akipenda. Ya, mwingine sema Marekani ipi, mbona hii ya bidi na hatujui. Mwingine sema watu wa huduma mbele wapo faster hadi raha. Anyway, pale Mbosso, pole Mbosso, ukuta ulikuwa busy na kupiga vingola barabarani. Alikuwa anaendesha yeye tatizo hilo. Yes, lazima ujue na upate mafunzo jinsi ya kutumia awezao, au sio? Yaani kwanza kaajali kalikuwa kadogo. Hako hivyo maana mnalalamika, ni vizuri yuko salama. Manake ajali ilikuwa ndogo, haikuwa kubwa sana. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kiweza kumtokea Mbosso, na hata Wasafi pia wameweza kuposti. Pole sana Mbosso, hakikisha una subscribe, share, like na.